Buxton katika kaunti hiyo wamepewa muda wa hadi mwezi Machi kujua hatma yao ya endapo nyumba zao zitabomolewa ili kuruhusu mradi wa kujengwa upya. Wakazi hao walifungua kesi mahakamani kwa madai ya kuwa mradi huo wa serikali unakusudia kunyakua ardhi eneo hilo.
Mnamo mwezi Agosti mwaka jana, serikali ya kaunti ya Mombasa ilizindua mradi mpya wa kubomoa nyumba za eneo la Buxton na kuzijenga kwa muundo wa kisasa, mradi uliolengwa kuanza tarehe 21 mwezi huu na kugharimu shilingi bilioni 6. Hata hivyo, mradi huo ulipata upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi na wakazi kwa madai kuwa si halali na unakusudia kunyakua ardhi hiyo ya ekari 14. Kesi iliyowasilishwa na wakazi hawa mahakamani imesikizwa leo chini ya jaji wa Mahakama Kuu ya Mombasa, Sila Mnyau.
Hii mradi imepingwa vikamilifu na wakaaji wenyewe wa Buxton. Ile mambo ya kwenda kutuletea magurupu na kuwalipa, alafu wana disrupt all businesses na wakaaji wa Buxton, tunaipinga vilivyo.
Katika malalamishi yao, wakazi hao wamedai kuwa wengi wao ni wenye kipato cha chini na hivyo basi watashindwa kumudu gharama ya nyumba hizo mpya zitakazojengwa.
A lot corruption is real in our society. We cannot pretend that it's not. And one arm of the government that can make sure that the corruption is eradicated.
Licha ya wakili wao kudai kuwa mradi huo haujaidhinishwa na Tume ya Ardhi nchini NLC na kuitaka koti kusitisha ujenzi huo, upande wa serikali ya kaunti umedai kuwa kulikuwepo na ushirikishi wa wakazi hao kuhusiana na mradi huo na ni halali.
Have been told, please note that this notice gives you a period of 90 days to make the necessary preparations and to vacate the premises.
Nothing which is being hidden. There is nothing that has ever been hidden. Urban Renewal and Regeneration Program. A program that has been undertaken with full disclosure and complete transparency.
Hatma ya wakazi wa eneo hili itajulikana ifikapo tarehe 3 mwezi Machi, ya endapo mradi huo utaruhusiwa kuendelezwa au la. Fatma Ngwena nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa.